Pyongyang kufanyia majaribio ICBM wakati wa uchaguzi wa Marekani. Korea Kusini imesema yumkini Korea Kaskazini itafanyia majaribio kombora lake jipya la ballistic lenye uwezo wa kuvuka mabara la ICBM wakati huu wa msimu wa uchaguzi wa rais wa Marekani. Shirika la habari la Reuters limewanukuu wabunge wa Korea Kusini wakieleza kuwa kwa mujibu wa taarifa za kijasusi, wakisema kuwa Pyongyang inajiandaa kufanyia majaribio kombora la masafa marefu la ICBM na huenda ikaamua kulivurumisha wakati wa uchaguzi wa rais wa Marekani. Jumatano, mbunge wa Korea Kaskazini Lee Seong-kwon alisema kitufe cha rununu cha kuvurumisha kombora hilo kimepelekwa katika eneo husika kwa ajili ya jaribio hilo tarajiwa la ICBM na uwezo wake wa kubeba kichwa cha makombora ya nyuklia. Lee alikuwa akitoa maelezo kwa wanahabari baada ya kikao cha bunge kilichofanyika faragani kikiwahoji maafisa wa shirika la ujasusi la ulinzi DIA. Amesema yumkini jaribio hilo likafanyika kabla, wakati au muda mfupi baada ya uchaguzi wa rais wa Marekani wa Novemba 5. Kombora hilo la kuvuka mabara la ICBM lilifanyiwa majaribio nchini Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza miaka 7 iliyopita na kisha jaribio lingine mwaka 2022. Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kustawisha uwezo wake wa silaha za makombora tangu yalipokwama mazungumzo ya kuishinikiza itokomeze silaha zake za nyuklia na makombora ballistic mkabala wa kupunguziwa vikwazo vilivyolemaza uchumi wa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Korea Kaskazini imetangaza kuwa imefanyia majaribio moja ya makombora yake mapya zaidi yanayokusudiwa kuimarisha vizuizi vyake vya nyuklia, ikiwa jaribio la kwanza tangu taifa hilo lilipotuhumiwa kupeleka wanajeshi nchini Russia. Seoul ilitoa onyo siku moja kabla kwamba Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia ilikuwa inajiandaa kufanya jaribio la kombora jingine la masafa marefu au hata kufanya jaribio la nyuklia kabla ya uchaguzi wa Marekani wiki ijayo. Jaribio hilo limefanyika saa chache tu baada ya mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini kuitaka Pyongyang kuondoa wanajeshi wake kutoka Russia, wakionya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiwa katika sare za Russia wanapelekwa kupigana dhidi ya Ukraine. Kombora hilo la kuvuka mabara la ICBM lilifanyiwa majaribio nchini Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza miaka 7 iliyopita na kisha jaribio jingine mwaka 2022. Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kustawisha uwezo wake wa silaha za makombora tangu yalipokwama mazungumzo ya kuishinikiza itokomeze silaha zake za nyuklia na makombora ballistic mkabala wa kupunguziwa vikwazo vilivyolemaza uchumi wa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vyanzo vya Kizayuni Marekani na Lebanon vimezungumzia kufikiwa makubaliano ya awali ya kusimamisha vita kusini mwa Lebanon, lakini kwamba bado kuna shaka kuhusu kiwango na njia za kufanikisha makubaliano hayo. Mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hezbollah yamepata msukumo mkubwa katika muda wa zaidi ya saa 24 zilizopita. Lakini pamoja na hayo, utawala wa Biden bado haujafikia makubaliano ya mwisho na Israeli au Lebanon kuhusu swala hilo. Maafisa wawili wa Marekani wanaofahamu swala hilo wamedai kuwa kutokana na kuwa tayari Hezbollah kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Israeli mbali na vita vya Gaza, safari ya hivi karibuni ya Amos Hochstein, mjumbe maalum wa Biden mjini Beirut, ilifanikiwa kufikia hatua muhimu katika mazungumzo hayo. Habari hizi kuhusu usitishaji vita unaokaribia nchini Lebanon zinatolewa huku Sheikh Naim Qassem, katibu mpya wa Hezbollah, akisisitiza katika hotuba yake ya kwanza Jumatano jioni kwamba juhudi za kidiplomasia katika uwanja huo hazijazaa matunda yoyote hadi sasa. Siku ya Jumatano, Hochstein alisafiri pamoja na Brett McGurk, mshauri wa Biden katika masuala ya Asia Magharibi, huko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israeli. Kabla ya hapo, Hochstein alikuwa amekutana na kuzungumza na Najib Mikati, waziri mkuu wa serikali ya Lebanon. Katika mahojiano na kituo cha television cha Lebanon Al Jadid, Mikati alisema kuwa Hochstein alimfahamisha kuwa leo hali ni nzuri kuliko jana. Rais Nikos Christodoulides wa Cyprus pia alisema baada ya kukutana na Biden katika ikulu ya White House Jumatano kwamba anadhani makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon yanaweza kufikiwa katika kipindi cha wiki moja au mbili zijazo. Matamshi hayo ya matumaini yanayotolewa na maafisa wa utawala wa Biden pamoja na kuongezeka harakati na mashauriano ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, hata ikiwa ni ya muda tu kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais wa Marekani, ni jambo la kuzingatiwa kwa sababu kuongezeka migogoro Asia Magharibi ambayo ilianzia kwenye vita vya Gaza na kuenea katika maeneo mengine kumebadilisha mazingira ya uchaguzi nchini humo kwa manufaa ya Trump na chama chake cha Republican. Hivyo kusimamisha vita hata kama ni kwa muda tu huenda kukaboresha hali ya wagombea wa chama cha Democratic na Kamala Harris katika kinyang'anyiro cha uchaguzi Lakini swali linaloibuka hapa ni kuwa je, wa Republican na Trump watamruhusu Netanyahu kutoa fursa hiyo kwa mpinzani wake katika uchaguzi? Kwa kuzingatia uhusiano wa karibu ulioko baina ya Netanyahu na Trump na wa Republican, haionekani kuwa Netanyahu atataka kuimarisha nafasi wa Demokrati na mpinzani wa Trump katika uchaguzi kwa kuandaa mazingira kama hayo katika migogoro ya Asia Magharibi, isipokuwa iwapo hali kama hiyo itadhamini maslahi binafsi ya Tel Aviv na Netanyahu, au Hezbollah itoe mapigo makali ya kijeshi dhidi ya Israeli kiasi kwamba itamuia vigumu Netanyahu kuendelea kubakia katika medani ya vita. Kwa kuzingatia hayo, vyombo vya habari vya Israeli viliripoti Jumatano kuwa Amos Hochstein, ambaye amehusika kuandaa rasimu ya makubaliano ya usitishaji vita, amesema kuwa Netanyahu ametangaza nia yake ya kutafutia ufumbuzi vita vya Lebanon kwa namna ambayo itadhamini kurejea Wazayuni katika makazi yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito wa kuwepo msimamo mkali wa kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Antonio Guterres amesema hayo kando ya mkutano wa bianuai wa COP16 nchini Colombia na kuonya kwamba iwapo jamii ya kimataifa haitachukua msimamo madhubuti wa kukomesha mgogoro wa Gaza, Tel Aviv itaendeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.